Hata nje ya geti hujui kama kuna watu hapa. Neno la Bwana anasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Hebu sema yatiwe nuru.
Yatiwe nuru.
Kwa hiyo siku ya kwanza mwalimu akatufundisha kwamba macho ya mioyo yetu lazima yatiwe nuru. Kwa nini Paulo anasema macho ya mioyo yao yatiwe nuru? Hawa ndugu, inawezekana mioyo yao ilikuwa na giza. Hebu sema giza. Na giza linaondoa nuru kwenye maisha yetu. Haleluya. Mshike mwenzako mkono, mwambie giza linaondoa nuru kwenye maisha yetu.
Giza linaondoa nuru.
Na ndio maana Mungu alipoumba akaumba usiku, akaumba mchana, si ndio jamani? Kwa hiyo kuna mambo ya usiku. Hebu sema kuna mambo ya usiku. Kuna mambo hata kwenye maisha yetu kuna mambo meusi meusi. Hebu sema mambo meusi meusi. Na hayo mambo meusi meusi yanaondoa nuru ya Kristo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo somo letu la leo, giza linaondoa nuru kwenye maisha yetu. Mshike jirani yako mkono, mwambie somo la leo, giza linaondoa nuru kwenye maisha yetu. Ndio maana giza likiingia, nuru inaondoka. Nuru ikiingia, giza inaondoka. Hivi havikaagi pamoja hata siku moja, si ndio jamani? Usiku kishaingia giza, mwanga unaondoka taratibu kabisa. Asubuhi ikifika tunasema nje kumekucha, kuna mwanga, si ndio jamani? Usiku tunasema kuna giza, hebu sema kuna giza. Kwa hiyo giza linaondoa nuru ya Kristo kwenye maisha yetu. Na ndio maana Paulo sasa anawaambia wale wa Efeso, na leo Mungu anasema na sisi kanisa la Shinyanga, anasema nuru ya Kristo na iangaze kwenye mioyo yenu. Mioyo yetu ina mambo ya kinyumbani nyumbani. Hebu sema ya kinyumbani nyumbani. Muulize mwenzako, unajua mambo ya kinyumbani nyumbani wewe? Tusome Injili ile ya Yohani. Tutaongozwa na neno kutoka Injili ya Yohane au sehemu ya Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ile ya tatu. Sura ya tatu ule mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Tukisoma mpaka wa 21 sio mbaya. Anasema amwamini yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Nimeanza wa 18. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Anasema kwa maana hii nuru imekuja ulimwenguni, lakini nuru ilipofika watu hawa walipenda giza. Kwa sababu gani? Matendo yao yalikuwa maovu. Na hapa Yesu anaongea na mzee mmoja anaitwa Nikodemu. Hebu sema Nikodemu. Huyu Nikodemu ni mwalimu wa Torati. Huyu Nikodemu ni mwalimu wa sheria. Sasa amekwenda kwa Yesu usiku. Hebu sema usiku. Nikawa najiuliza, kwa nini huyu mzee hakwenda mchana? Yeye alikwenda usiku kwa kujificha ficha. Hebu sema kujificha ficha. Wasije wakamuona wenzake wakasema wewe nao unamfuata huyu bwana. Sasa huyu jamaa alikwenda usiku. Alipokwenda usiku, tunasoma kuanzia ule mstari wa kwanza kitabu cha Yohana hiki, ile sura niliyokuambia, ule mstari wa kwanza anasema basi palikuwa na mtu mmoja Wafarisayo. Hao Wafarisayo ni watu waliosoma. Farisayo ni cheo. Jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Hebu sema mkuu wa Wayahudi.
Mkuu wa Wayahudi.
Sema mkuu wa Wayahudi kwa sauti.
Mkuu wa Wayahudi.
Anasema huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizo unazozifanya wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Huyu jamaa amekwenda kwa Yesu usiku. Hebu sema usiku. Amekwenda kumpongeza Yesu, amekwenda kumsifia Yesu, amekwenda kwa Yesu ili Yesu amuone kama yeye ni mtu mwema. Kwa hiyo anamsifu, anasema mzee, Yaani wewe kwa kweli umetoka kwa Mungu, kwa sababu mambo unayoyafanya huku duniani hakuna mtu anaweza akafanya. Ishara unazozifanya ni za ajabu sana. Anamsifu Yesu. Hasa Yesu ukimsifia hawezi kupokea sifa yako moja kwa moja. Ndio maana siku moja kuna mwanamke mmoja akajitoa kusema, heri matiti uliyonyonya, maziwa uliyokunyonyesha, heri tumbo uliyokozaa. Yesu akamwambia, heri anayesikia neno la Mungu na kulishika. Haleluya. Yaani Yesu ukimsifia sifia kinafiki kinafiki anajua mioyo yetu. Mwambie mwenzako anajua mioyo yetu.
Anajua mioyo yetu.
Hasa huyu baba amekwenda, mkuu wa Mafarisayo amekwenda usiku, anamsifia bwana mkubwa, anamwambia mzee, yani mambo yako unayofanya ni mambo makubwa, wewe kwa vyovyote umetoka kwa Mungu. Sikia majibu ya huyu Yesu wetu anavyomjibu. Angekuwa mtu mwingine angenyamaza kimya, angecheka tu, hey, kweli bwana, mimi nimetoka kwa Mungu bwana. Huyu jamaa hapokei sifa za ajabu ajabu, za ajabu ajabu, kwa sababu anaona kwenye mioyo.
Ajabu ajabu.
Mungu anaangalia kwenye mioyo yetu kuna nuru au kuna giza. Sikia mstari wa ngapi tupo? Ule mstari wa 3 anasema Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yaani Nikodemo amemwambia kitu kingine, Yesu anajibu kitu kingine. Anajua huyu ndani ya huyu mzee, pamoja na kwamba anajua Torati, lakini ndani ya moyo wake hakuna nuru ya Kristo. Ndio maana anamwambia sasa, tafadhali, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hasa mzee naye kwa sababu anataka kujua, amekwenda usiku kwa siri siri, anamuuliza, hata mimi mtu mzima na uzee wangu nitaingia kwenye tumbo la mama yangu saa hizi? Yesu akamwambia, wewe acha bwana, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Hazungumzi mambo ya mwili na nyama, anazungumza mambo ya roho. Watu wengi roho zetu bado hazijakombolewa. Hebu sema hazijakombolewa.
Hazijakombolewa.
Unajua ni rahisi sana kukaa ndani ya kanisa, ni vigumu sana kukaa ndani ya Kristo. Watu wengi tuko ndani ya jengo, lakini hatuko ndani ya Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tingisha mwenzako, mwambie uko ndani ya Kristo au uko ndani ya jengo wewe.
Ndani ya Kristo uko ndani ya jengo.
Kwa sababu Paulo anasema kitabu cha Wakorinto wa pili sura 5, anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Yaani ukiwa ndani ya Kristo hakuna kunyenyeswa, hakuna kupigwa na wachawi, hakuna, yani uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako. Hata watu wengi tuko ndani ya jengo. Shika mwenzako mkono, mwambie mpendwa, uko wapi wewe?
Uko wapi wewe?
Yesu anamwambia huyu jamaa, anajua Torati, Torati nzima anafahamu, na kwenye Torati walishahidiwa atakuja mkombozi. Huyu jamaa anakwenda kumsifia Yesu. Yesu anamwambia ukweli. Hebu sema ukweli. Yesu afuniki funiki kama si wanadamu. Unajua si wanadamu, kama kuna mtu amekwambia ukweli, hata kama unataka kumuonya humuonyi tena, kwa sababu amekusifia sifia, amekupa na vijihela, basi unaacha yote unataka kumwambia, unanyamaza kimya. Yesu hana unafiki. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe yani uwe ndani ya Kristo. Watu wengi tuko ndani ya kanisa, tuko kwenye jengo hili, tunajaza mabenchi safi kabisa, lakini hatupo ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu maisha yetu bado hayana ushuhuda. Maisha yetu sio nuru, maisha yetu ni giza. Ndio maana sasa huyu jamaa, mimi nimempenda huyu jamaa, angalau alikwenda kwa siri siri apate kujua ukweli na ukweli muweke huru. Haleluya. Ndio maana Yesu anawaambia watu, anawaambia wanafunzi wake, ukisoma ile tutarudi baadaye, ile sura ya 8, sura ya 8 kitabu cha Yohane, anasema kwamba mstari wa 32 na 33 mpaka 31 anasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Kuna watu hawajamwamini mpaka leo. Yaani kama leo anawaambia wale Wakatoliki waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa nini tumefungwa? Kwa sababu hatujakaa ndani ya Kristo, hatujakaa kwenye neno, tumekaa kwenye mabenchi na viti. Mwambie mwenzako tumekaa kwenye mabenchi na viti. Tukikaa kwenye neno, Mimi nakwambia hata kutakuwa kuna kanisa lingine zaidi ya kanisa moja. Haleluya. Lakini hatujakaa kwenye neno, tumekaa kwenye mabenchi na viti. Tumsifu Yesu Kristo. Twende turudi kwa yule mzee wetu. Turudi kwa yule mzee. Turudi kwa yule mzee. Ngoja kwa tumalize. Kuna watu tumefungwa. Tumefungwa na nguvu za giza, tumefungwa na nguvu za mapepo. Lakini neno la Mungu sisi wa Kristo linatuambia sisi wa Kristo hatutakiwi kufungwa na nguvu ya aina yoyote. Sisi tuko huru. Sasa wewe una kisirani, wewe una majivuno, wewe una uchungu, wewe una hasira, uongee na jirani yako, yani mambo yako majivuno, majivuno, kiburi. Yani nakwambia mapepo yanaingia. Unajua mapepo sio lazima yapige kelele. Kuna mapepo mengine kila pepo lina kitengo chake. Hebu sema kitengo chake. Yako mapepo yanashughulika tu na majivuno, yako mapepo yanashughulika tu na kiburi, yako yanashughulika tu na dharau, yani kitengo chake yani dharau peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia inasema hii giza, hizo ni giza zinaondoa mwanga kwenye maisha yetu. Na ndio maana Nikodemu, nimempenda huyu mzee, amekwenda usiku. Hebu sema usiku. Jamaa wasimuone, kama kuna wengine wanakwenda kwa waganga usiku kwa usiku, kwa sababu ni kiongozi wa kanisa, wasije wakamuona basi anachomoka usiku. Mungu anakuona, hata paroko asipokuona, baba askofu ajui, Mungu aliyekuumba anakuona. Tunachomokaga usiku, tunaenda usiku kwa usiku. Ndio maana utakuja watu wa dunia hii wana maarifa, wale wanaoweka baa zao. Huwezi kuta baa wameweka taa nzuri. Kwenye baa wanaweka taa za bluu, taa za kijani, taa za njano, si ndio mzee nani? Kwa nini unajua? Kwa sababu kuna mtu anakwenda baa pale na mke wa mtu, anakwenda baa pale na mtoto wa mtu wanafunzi, anakaa pale na mke na mume mwenyewe. Hasa anakaa kwenye taa ya kijani, hajulikani kama huyu ni fulani, huyu ni Masanja au ni nani, Haji Mabula, hajulikani. Yaani ile taa ile inamsaidia. Ukiweka taa nyeupe kabisa watu hawaji kwenye baa yako. Sema bwana tunaonekana bwana, hii sio nzuri bwana. Badilisha taa hizo, utaona wateja. Tuna kuna za kijani, kuna za bluu, kuna nyekundu. Yaani utaona ziko za ajabu ajabu, sio taa za mwanga. Hii mwanga hautakiwi. Mwangalie jirani yako, mwambie mwenzangu, vipi ushawahi kwenda sehemu kama hizi? Umeziona zile taa za kule? Na utaona mtu anachagua pale kwenye kagiza giza kidogo akae pale. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Haya, tunaendelea. Huyu jamaa anamuuliza Yesu maswali na Yesu anamjibu. Ule mstari wa 6 anasema hivi. Kamugisha, umefika mstari wa 6? 3:6 Yohana. Anasoma basi, anasemaje? Anza wa 5.
Kuanzia aya ya 5.
Ehe.
Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ehe. Sawa. Ehe. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Kanisa linachofanya sisi tunazaliwaga mara ya pili kwa njia ya ubatizo, si ndio jamani? Tunakwenda mara ya pili, tunazaliwa kanisani kwa mara ya pili. Tumezaliwa mara ya kwanza kwenye matumbo ya mama zetu, alafu mara ya pili kanisa linatuzaa. Ndio maana anaitwa mama kanisa. Ametuzaa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Piga bega yako, mwambie ndio maana anaitwa mama kanisa. Mama ametuzaa kwa njia nini? Ya ubatizo. Kweli tunakwenda tunabatizwa, lakini bado kuna matunguli hapo kwenye viuno vyetu. Tumezaliwa hapo jamani mara ya pili kweli? Anasema asipozaliwa katika maji na Roho. Tumebatizwa na ilizi tunazo. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana Ukristo wetu unakuwa mgumu. Kwa nini? Kwa sababu tuna mambo yote mawili. Tunakuwa kama watu wa kanisa la Kolosai. Kanisa la Kolosai, tunaambiwa habari za kanisa la Kolosai. Hawa jamaa walikuwa na miungu yote, lakini walikuwa hawana Mungu wa uzima anaitwa Yesu Kristo. Hata wataalamu wa maandiko wanatuambia kwamba huyu jamaa alivyokwenda Efeso akasikia injili kwa Paulo, akaenda nyumbani kwao akawaambia jamaa zake, akasema jamani, nimesikia habari Wakasema na huyo tunamtaka. Kwa hiyo katika miungu aliyokuwa nayo wakamuongeza na Yesu. Sasa huyu jamaa akaishi na wao wakabatizwa, wakawa Wakristo kanisani wanakwenda yani kama kawaida, lakini baadaye akagundua hawa jamaa kweli kanisani wanakwenda, lakini matambiko yao hawajaacha, uchawi hawajaacha, ushirikina hawajaacha, ndoa za wake 20 hawajaacha. Hasa huyu jamaa anaitwa Epafra. Epafra anakwenda kumwambia Paulo. Hawa jamaa wa Kolosai hawakuhubiriwa na Paulo, walihubiriwa na mtu anaitwa Epafra. Epafra anakwenda kwa mwalimu wake, anakwenda kumwambia mwalimu, wale ndugu zangu nimewaambia neno la Mungu, wamenielewa, lakini sasa nilivyogundua bado wana mambo ya chini chini. Hebu sema mambo ya chini chini. Shawahi kuona mtu anafanya mambo ya uchawi uchawi hadharani hivi? Si mambo yanakuwa chini chini, si ndio jamani? Tunajificha ficha tu. Kanisani yupo lakini nakuloga. Kuna mwingine anaamka hata asubuhi anajifanya anafagia kanisa, anafanya analoga na kuloga kabisa. Father anakuja kuhubiri hapa watu wasisikie mahubiri. Yaani ananuizia na maneno pale. Yaani father anahubiri dakika 10 watu wote wanasinzia kanisani. Yaani kanisani akosi na wakati mwingine mnamheshimu. Kumbe ndo mtambo, hebu sema mtambo. Ndio maana mimi napenda kanisa Katoliki bwana. Ukisoma katekisimu ya kanisa Katoliki kuna mahali anasema kwenye msiba wa Mkristo yoyote, mtu yule anayeongoza homilia, anayehubiri siku ya msiba, ajiepushe sana kumsifia marehemu, kwa sababu hajui huyo marehemu huko nyumbani maisha yake kunaishi vipi. Kuna watu wanakuja kwenye msiba wake hawajui hata mambo ya kanisa. Utakapomsifia sana, huyo mtu alikuwa mchawi, huyo mtu alikuwa mwizi, alikuwa madawa ya kulevya, alikuwa shoga, lakini anatoa michango mingi kanisani. Hata utakapomsifia, mashoga wengine akasema, kumbe kanisa hili zuri bwana, huyu mshoga mwenzetu lakini anamsifia hapa. Ndio maana anasema epuka kumsifia sana marehemu. Pita kidogo kwa marehemu, halafu hubiri injili ya Kristo inayobadilisha mioyo ya watu. Haleluya. Wewe unafikiri ukinisifia mimi ninapokufa nitakuokoa? Mimi naweza kukuokoa wewe? Utasikia tu wasifu wa Selina. Selina alikuwa na kumbe Selina mwenyewe anakuwa na wanaume za watu. Anaimba kwaya, alikuwa mwenyekiti wa jumuiya. Watu wanajua na lolote utajua na mambo yetu. Wanasifia pale, watu wanakanyagana tu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema sisi kanisa limetuzaa mara ya pili. Mama kanisa ametuzaa kwa njia ya ubatizo. Hata kama tumezaliwa kama Nikodemo alivyokuwa anaambiwa, je, sisi kweli tumezaliwa vizuri au tumezaliwa tuna meno mdomoni? Unajua mtoto akizaliwa na meno anakuwa na vituko. Mtoto anazaliwa na meno 30, si hatari hiyo? Umemaliza mstari wa 6. Soma.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Hapo wanazungumza, wapo kwenye mazungumzo yao, Nikodemo na Yesu. Yesu anampa fact. Hebu sema fact. Sema kwa kimombo kidogo, sema fact. Usiseme kama unaongea Kisukuma. Unatabasamu kidogo unaposema Kizungu. Haleluya. Anamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho. Hebu nisaidie 6:63 anasemaje Yohana? Anasemaje?
6.
63 anasemaje?
Neno Bwana linasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Aha. Ndio maana anasema tunabatizwa kwa Roho. Roho ndiyo inayetia uzima. Tunapobatizwa kwa Roho Mtakatifu analeta uzima kwenye maisha yetu. Hata kama mimi maisha yangu ninafanya usanii, nitabaki na matatizo, nitabaki na magonjwa, nitabaki na shida, lakini nipo kanisani. Haleluya. Kwa hiyo hii giza kwenye maisha yetu jamani inaondoa mpaka afya njema. Hayo mambo meusi meusi, hebu sema meusi meusi. Sema mambo meusi meusi. Sema mambo meusi meusi. Hebu turudi kule kwenye Yohane 19 hadi 20. Malizia pale, hafu tuhame hapo. Yohane 3:20, malizia hapo tuhame hapo. Aha.
Yohane sura 3 aya 19 na 20.
Aha.
Na hili ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Yes. Sana Sawa.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru,
Watu wanaotenda mabaya wanachukia nuru.
wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Asije Unajua nuru siku zote inakuonyesha ulivyo. Hasa ili usibadilike, huendi kwenye nuru, unabaki kwenye giza. Sema utaniambia nini? Mimi nilibatizwa na askofu mzungu enzi za zamani sana. Sisi tutoaga ile eneo la kanisa, babu yetu ndo alitoa. Mtu anasimulia mambo, hataki kuja kwenye mkutano, anasimulia mambo mengine kabisa. Huyu mtu usiku ndo anatembea na ungo, huyu mtu ndo mshirikina, huyu mtu. Lakini ukimwambia habari ya neno la Mungu, michango siku hizi imezidi bwana kanisani. Kanisa lilikuwa zamani. Zamani ya lini sasa jamani, kanisa ndo hili. Unaona watu wapo kwenye giza. Wakienda kwa waganga, hata wakiambiwa watoe ng'ombe wanatoa, mbuzi wanatoa, kondoo wanapeleka, kuku ndo hazisemeki. Kanisa siku hizi bwana limeharibika. Kanisa lilikuwa zamani. Zamani gani? Biblia inasema ya kale yamepita. Wewe vipi unabaki na ya kale? Tumsifu Yesu Kristo. Anasema mtu anayependa giza anaichukia nuru. Na ndio maana kongamano endelea, kuna wengine wanasema usiende pale bwana. Pale usiende bwana. Wale sio wenzetu wale. Mimi wakati nilipokuwa mbea mbea nilikuwa hivyo. Kuna siku moja bwana, mama mmoja akaja kuniambia akasema, Selina, nenda akasema kwa baba paroko. Hao hapo wanaimba imba kanisani sio Wakatoliki wenzetu hao. Na mimi nilipokuwa mbea tena, sikukaa nao. Kaenda kwa baba paroko siku. Baba paroko ananijua mimi. Paroko ananijua, mimi naimba kwaya, mimi mwenyekiti wa jumuiya, nikaenda kwa baba paroko. Nikamwambia baba paroko nimekuja. Kwanza nikaomba maji ya kunywa. Mtu mbea utamwona tu. Hata kuangalia vizuri usoni. Mwangalie jirani yako, kuona kwa kuangalia vizuri, huyo bado yuko kwenye giza. Tena anakimbiza kimbiza macho mjanja mjanja. Shawahi kuona mtu anayemtongoza mwanamke au mwanaume anamwangaliaga usoni? Sasa unajua bwana, mimi nilivyokuona moyo wangu umeenda mwongo mkubwa. Hakuangalii usoni. Sasa na wewe mdada usio kujielewa, unaangalia chini na kama sema safi safi kabisa, unaandika andika chini shauri yako. Ngoja niache hizo. Sitaki niendelee. Nataka nikwambie sasa, sikiliza. Mimi nikaenda, kuna kina mama waliniambia, wale kina mama kumbe walikuwa wachawi bwana. Mimi hata nilikuwa sijui. Mimi sina sali. Mimi naenda kanisani hata sijielewi. Yaani kanisani nipo huko. Yaani kote kote nipo. Yaani inategemea niko wapi, kama kinyonga. Ukiwa kwenye mti wa kijani unakuwa kijani. Ukienda kwenye majani makavu unakuwa mlangi ya kikavukavu. Ukienda kwenye rangi basi unategemea uko wapi. Jamaa akaniambia bwana Selina mwenyekiti, alikuwa ananipenda kwa nilikuwa mdogo mdogo. Nenda kwa paroko bana. Wafungiwe hawa bwana, hawa sio Wakatoliki wenzetu hawa. Nikasema kweli? Sema nenda. Mimi nikaenda zangu kwa paroko. Hapo ndo nataka kwenda kwenye mazoezi, nikapitia ofisini kwanza. Sasa nimefika ofisini nimesiri kumefungwa hata sikumbuki. Nikaingia nyumbani kwao kabisa. Vipi wewe mgoni unasemaje? Kaambia father mimi na shida kidogo. Haya karibu kapa. Nikakaa pale kwenye kiti cha baba paroko. Tap. Kaambia kwa father naomba maji ya kunywa. Ah, maji ya kunywa. Nyumbani na kanisani sio mbali. Father akaniletea maji ya baridi, hebu sema ya baridi. Nikanywa pale. Unasemaje mama? Akasema tena kusema mama, sasa ndio nilikuwa mtu mzima, nilikuwa mdogo mdogo. Akasema bwana nimekuja father kule kwenye jumuiya yangu kule. Tena jumuiya yangu kule mimi si mwenyekiti, kwenye jumuiya yangu kuna walokole kule. Wanaitwa na Uamsho. Eh? Wamefanya nini? Father akaniuliza wamefanya nini? Nikamwambia wale bwana sio Wakatoliki wenzetu wale. Father alinisikiliza tu. Ah, vipi wamefanya nini? Nikamwambia bwana wale hawasali jumuiya, hawatoi zaka, hawafanyi chochote kile. Father akaniuliza kweli? Nikamwambia ndio. Sasa yeye anajua. Nikamwambia ndio father. Akasema kweli? Selina? Akasema mngoni kweli? Nikamwambia kweli. Akasema basi tutalishughulikia. Mimi nikaondoka zangu kwenye kwaya. Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Kiko chini kidogo. Bwana, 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 Bwana. Basi nimekaa pale kwenye mazoezi, niko safi kabisa na wasiwasi. Mbea mkubwa. Unajua ukitembea kwenye giza hata hujielewi. Hujielewi kabisa.
Nimekaa kwenye mazoezi ya Father akasema atalishughulikia. Siku ya siku wale jamaa walikuwa wanakutana kanisani kama hivi. Wameenda kuomba funguo, Father akamwambia hakuna funguo. Tumesikia nyinyi hamtoi sadaka, hamtoi zaka, hamsali jumuiya. Wakashangaa. Hatutoi, hatusali jumuiya sisi, mbona tunasali? Mbona zaka? Mimi mwenyewe zaka nilikuwa sitoi. Naimba kwaya, mwenye kitu jumuiya zaka sitoi. Mimi kaza kupita nyumba hadi enzi zilikuwa nyumba hadi nyumba napita. Miaka 80 na 90 ngapi? Nyumba hadi nyumba. Jamani zaka jamani. Ndio hiyo nikaona kama ndio zaka yangu tembea tembea kwenye jamani zaka jamani. Zaka jamani. Michango jamani. Na ukienda kwa wale watu hutoki mikono mitupu wanakupa. Mimi mwenyewe sitoi zaka. Nakaa kwenye giza, naona kama ndo niko sawa kwa sababu naimba kwaya, mwenyekiti wa jumuiya, paroko ananijua. Basi naona kama niko sawa vile. Kumbe mimi ningekufa siku zile motoni ningeenda moja kwa moja bila kukwepa. Hata toharani nisingepitia nadhani. Father bwana, siku ya siku wale jamaa wamefika pale, wamenyimwa funguo. Sasa wakarismati walivyokuwa wazuri jamani. Sasa hivi tunasema zamani walikuwa na uamsho, siku za kusema sana uamsho, kwa sababu kuna wale jamaa waliharibu neno la uamsho. Kwa hiyo wakarismati walipofika walimfungua wakasema mmetunyima funguo. Mbona kanisa eneo kubwa? Wakakaa nje kama kwenye majani tu. Wewe umekaa kwenye kiti, walikaa kwenye majani. Bwana asifiwe. Wakasema hapa Mungu anasikia moja kwa moja. Hakuna hata ukuta. Bwana, wakapiga sifa zao wakamaliza. Wakakaa chini, wakasikia neno la Mungu. Nadhani alifanya na maombi huyo mbea akamatwa. Wameenda siku ya kwanza wamenyimwa funguo. Wameenda Jumatano wamenyimwa funguo. Wiki iliyofuata wamenyimwa funguo. Hawaondoki, hawahami. Sasa hao ndio wenye roho ya Mungu. Haleluya. Hawakasiriki, hawachukii. Wanasema huyu mtu atakamatwa tu, huyo mbea huyo. Mbea si ndio leo anahubiri injili. Haleluya jamani. Yaani unakuambia ukikaa kwenye giza hujielewi. Kuna watu wana matatizo kwa nyumbani usiku mzima halali, wanabakwa usiku, acha tuseme moja kwa moja, wanabakwa usiku, wanachanjwa chai, lakini mkutano uko hapa, neema iko hapa, hawapo hata kidogo. Wanateseka, wana wagonjwa nyumbani, wanapeleka waganga, wanapeleka hela mpaka wameishiwa. Hapa hawaleti watoto watu wao waombewe. Neema iko hapa, lakini wala watu wamefungwa na giza. Uongo kweli jamani? Wewe nyumbani kwako hujaacha watu matatizo. Kuna mtu na mume wake hawaongei, wanagombana, watoto wanavuta bange, watoto wamekuwa mashoga, watoto wamekuwa malaya, watoto wamekuwa makahaba, umaskini mpaka kwenye pua. Yaani mtu hata ukiingia kuna nyumba zile ukiingia unasikia harufu ya umaskini, yaani unasikia mpaka harufu. Sasa kama una nyumba unaingia jamani, mtu hata choo kizuri hawana. Si roho ya umaskini hiyo jamani? Kufunguliwa hawaje, sema wanatudanganya hao. Acha wewe kama unadanganya kaa kwenye giza, sisi tunakaa kwenye nuru. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Anasema sisi jamani tukikaa kwenye nuru maisha yetu yanakuwa mazuri. Unapendeza, unaonekana. Twende kitabu kile cha Nabii Isaya. Umsikie Nabii Isaya anasema nini? Nabii Isaya ile sura ya 9. Nabii Isaya sura ya 9. Uone hao wenzetu Mungu alivyowatendea. Nabii Isaya sura ya 9 ule mstari wa 2 anasemaje? Saidia kaka.
Watu wale waliokwenda katika giza
Watu wale waliokwenda katika giza
wameona nuru kuu.
wameona nuru kuu. Hawa jamaa walikuwa wanatembea kwenye giza. Kwenye giza kabisa. Kuna watu walikuwa wanatembea kwenye giza, lakini baada ya kuona nuru ya Injili wameona sasa, wanaona wanasikia furaha. Na mimi nilikuwa natembea kwenye giza, nilikuwa sijielewi, nilikuwa kama niko sawa tu. Muongo muongo, mbea mbea, mimi mpaka paroko nilikuwa namdanganya mtu mwingine. Wacha kuna lingine nimdanganya mpaka mtu akafa. Yaani muongo muongo kabisa. Ukiniona tumsifu Yesu Kristo. Giza. Anasema watu wale waliokwenda kwenye giza wameona nuru kuu. Na mimi nimeona nuru kuu. Haleluya. Nipigeni makofi jamani. Nimeona nuru. Wewe unajua kama hujaona nuru unaweza kusema umekuja, kuna wengine wamekuja kuombewa. Usibaki kuombewa, haitasaidia. Anza kabisa maisha na Yesu. Huyu Yesu mchukue mzima mzima kwenye maisha yako. Nenda naye nyumbani. Usimwache hapa kathedrali, hapa jimboni. Wewe Yesu mbebe, nenda naye nyumbani. Utaona atakavyokutendea. Haleluya. Sio tu unakuwa hapa unakuwa Mkristo, ukifika nyumbani matusi yote kama ndio wewe ndio umetengeneza matusi. Kama wewe ndio shangazi yake shetani. Una matusi hata kuna mengine hata hujaleta wewe unayo. Alafu unataka ufunguliwe, unataka upone, unataka uolewe, unataka upate mke mzuri. Hakuna. Tabaki hivyo hivyo.
Kana mwanamke leo kesho anaondoka na kuona kwanza uso wako umepakwa mavi. Kana mume leo anakuzalisha kesho anaondoka. Yaani mchukue Yesu mzima mzima. Haleluya. Anasema watu wale waliokwenda kwenye nini? Kwenye giza wameona nuru kuu. Biblia anasemaje?
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli,
Hawa jamaa walikaa kwenye nchi ya uvuli. Hebu sema uvuli.
Uvuli wa mauti.
Hawa jamaa walikaa kwenye nchi ya uvuli. Unajua kukaa kwenye yani kama mtu anakaa kwenye, hakuna matumaini, hakuna furaha, hakuna amani, upo pale, yani upo tu, yani hawa jamaa walikaa. Wote wao unatembea. Hawa walikaa kabisa. Inawezekana unakaa kwenye nchi ya uvuli wa mauti. Habari njema ninayo kwako. Bwana atakutoa hapo ulipo. Haleluya. Haleluya. Anasema watu wale waliokaa kwenye giza au nini?
Kwenye nchi ya uvuli wa mauti,
Kwenye nchi ya uvuli wa mauti wamefanyaje?
Nuru imewaangaza.
Nuru imewaangaza. Upo Shinyanga jamani, Shinyanga hapo kuna mambo mengi. Shinyanga anatoka madini, si ndio jamani? Haya, wewe tembea tembea uone hapa inapotoka madini panalingana na madini. Mwangalie jirani yako, mwambie hapa inapotoka madini panalingana na madini. Madini hapa watu wanatolewa sadaka, watu wanakufa, watu wanafanyaje, watu wanapotea, hakuna hata maendeleo. Yaani watu wanazidi kupotea tu. Ili apate madini, anaambia sio mtoe mtoto wako wa kwanza. Ili wapate madini, tena kwa mganga anakuambia mlete mbuzi mweupe. Sasa wewe hujui anamaanisha mbuzi beberu jeupe, kumbe anataka mtoto wako wa kwanza wa kiume ndio beberu jeupe. Sasa wewe unapeleka beberu kama beberu, unataka siku mbili tatu mtoto wako apata ajali Dar es Salaam kafa pu. Watu wameshatoa sadaka. Unataka utaendelea? Unaishi kwenye uvuli. Uvuli. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema watu wale waliokaa, walioketi, walioishi kwenye nchi hizo, lakini nuru sasa imewazukia, wameona nuru, wamemwona Yesu kwenye maisha yao. Yesu akishaingia, yale ule uvuli wa mauti unaondoka. Ndio maana Daudi anasema, naam nijapopita. Daudi anasema nijapopita. Mstari wa kwanza anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwani ndani mwake anaye Mungu. Kuna watu tukilala unaota upo kwenye kaburi, wameshazika watu maisha yako. Pambana utakapopambana utoke hapo. Maiti inabadilika, maiti inaongezeka jamani, maiti inafanikiwa. Wewe ukilala mara upo kwenye jeneza, mara uko makaburini, mara wamekuzika, mara mguu wameuacha nje, unashtuka, kumbe nipo kitandani. Yaani ndio wameshakuzika kitambo. Leo maombi ya leo chale ni kufufua roho za watu. Kuna wengine nafsi zilishazikwa zamani kabisa, huko tu unatembea tu, lakini yaani upo upo tu. Sasa bora tu nife bwana. Wakati bwana unatamani kabisa ujiue, lakini sasa watoto wangu jamani, ulishakufa. Watu walishakuzika kitambo. Mtu amekwenda kwa mganga, amechukua nyayo zako, umepita sehemu fulani, hata wenyewe wamezoa hao. Maana unajua mambo ya giza yanakwenda kigiza giza. Wamezoa, wamekwenda huyu fulani asifanikiwe na maneno yamenenwa na sadaka ya mbuzi wametoa. Wewe pambana utakavyopambana, uko vile vile tu. Fanya utakavyofanya utoke hapo. Watu wametoa mpaka sadaka usifanikiwe. Wametoa mpaka sadaka usiolewe, na ukiolewa usizae, na kama ukioa mgombane na mke wako umwache. Sadaka watu wametoa. Hata ukija kanisani, nikupe nini e Mungu cha kukupendeza? Wenzako wakuuliza nikupe nini shetani? Walivyoambia wakatoa hiyo hiyo. Wewe kwa Mungu nikupe nini? Wewe hujui cha kumpa Mungu. Muulize jirani yako, makamu wewe hujui cha kumpa Mungu. Mpaka tunatungiwa mpaka wimbo nikupe nini? Watu juu cha kumpa Mungu sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema watu wale waliokwenda na walioketi katika nchi ya uvuli wa mauti wameona nuru. Hebu sema nuru.
Sema nuru. Sema nuru. Wangapi wanataka nuru kwenye maisha yao jioni ya leo? Wanaotaka nuru kabisa ingie kwenye maisha. Nuru, maana umechoka. Yaani umeburuzwa, umechoka. Shusha mkono wako. Jamani, mambo ya meusi yapo. Mwambie mwenzako mambo meusi yapo. Yenyewe hayajali wewe umevaa rozari, hayajali nyumbani kwako umeweka picha baba askofu, kama huna Mungu ndani mwako, mimi nakwambia kuna watu tunakwenda na vyote vile hakuna, lazima uamue. Lazima tufanye maamuzi jamani. Hakuna siku kanisani father kahubiri kasema jamani, mkikaa nyumbani kwenu mkiweka msalaba wa Yesu, mkiweka na picha ya baba askofu, halafu msisahau kuweka ile mapembe mapembe yenu. Kuna siku father akasema hivyo jamani kanisani? Tunayatoa wapi sasa mengine? Siku moja nilikuwa Ulyankulu huko. Alikuja father mmoja alitoka sisi Shinyanga, yule father akasema mama yake, father anahubiri kanisani, akasema mama yake akianza kupanda alikuwa anapanda kwanza jino la nyani ili mahindi yake yasiibiwe. Father akasema mama, unafanyaje mambo hayo? Akasema mwanangu niache. Haya acha. Kabla ya kupanda mahindi anaweka kwanza jino la nyani. Mwangalie jirani yako, yule mama yake father huyo. Mama yako weje? Haleluya. Father anatuambia, anasema mama yake, anasema mama yangu yani anapenda mambo haya. Unamwambia mama, kwanza naanza kupanda mahindi sababu siwezi kupanda mahindi. Kwanza niweke jino la nyani. Mambo meusi kila kona yapo. Mwambie mwenzako mambo meusi. Hata kwenu yapo wewe. Hata kama wewe sister unakufanyaga tu mambo meusi, ukija unakufanya. Hata kama unajifanya fanya hujui, wenzako wanakufanya kimtindo mtindo tu. Hebu sema kimtindo mtindo. Wanasema wewe ukimwambia hata kubali. Hata wanakuzunguka tu. Haleluya watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wale waliokaa, Daudi anatuthibitishia, anasema yeye alipita. Sisi tukikaa na Yesu maisha yetu yatakuwa tofauti. Hebu sema tofauti. Kwenye Biblia kuna watu walikaa kwenye nchi nzuri sana kama Shinyanga hii. Sasa hivi bwana, hakuna mkoa utakao kwenda utamkosa Msukuma. Tena ukienda kwa anakuwa gaganga wa kienyeji. Unashangaa wao wana roho za uganga au wanatudanganya danganya tu. Kwetu kuna polini kabisa kuta wako pale wanapiga nyanga chaka chaka chaka. Msema wanapiga nyanga. Wanatudanganya tu. Sasa ukienda Kigoma ndo balaa. Nienda kijiji kimoja hicho kinaitwa Kazuramimba, kuna waganga 400. Sasa hebu niambie kama waganga 400 Wakristo wanalala hapo tena? Kila Mkristo anamuuliza sema mbona kwa mganga nimeenda? Ah, nilikuwa na shida kidogo tu. Kila niliuliza watu kama 100, kila mtu anasema nimekwenda. Ah, nimeenda kuchukua dawa. Nimechanjwa chale tu. Nilipewa kinga. Unapewa kinga mganga na kinga kweli? Nilivyoenda akasema kwanza vua rozari. Nikavua. Naye akavua kabisa. Yaani ukishakaa kwenye giza maisha yako hata ujielewi elewi. Mwangalie mwenzako, muulize unajielewa wewe? Nyumba umenunua wewe, kiwanja umenunua wewe, unatafuta mganga hajazindika, anakuja kuzindika, anakuja kuwekea jini tu hapo. Ndio maana ukishika hela hazikai. Unamta mganga hapa bwana ukae, hapa mganga ulicho. Hakuna waganga bwana. Biblia inasema hakuna mganga katika nyumba ya Yakobo atakayefanya chochote, kwa sababu tukikaa na Mungu sisi maisha yetu yatakuwa smart. Hebu sema smart. Kuna watu hapa walikuwa wanakaa kwenye nchi nzuri sana, lakini nchi yao ina mambo. Hebu sema ina mambo. Kama nchi hii ya Shinyanga. Unajua Shinyanga mlitakiwa muwe mnaongoza, kwa sababu madini zinatoka hapa, madini yanatoka hapa. Lakini wapi, watu wanapiga tu hela wanaenda nazo kujenga huko. Nilikwenda Kigoma, tukaambiwa ziwa lile la Kigoma ni la pili duniani. Sasa nenda kwa Kigoma uone. Kigoma mjini hapo kaone upalivyo. Yaani ziwa la Kigoma lile Tanganyika ni ziwa la ukubwa la pili duniani. Ukifika pale gorofa unazitafuta. Ushirikina tu umejaa. Ndio utasikia mganga maarufu kutoka Kigoma. Mganga maarufu kutoka Sumbawanga, si ndio jamani? Sijasikia mganga maarufu kutoka Shinyanga, sijawahi kusikia. Lakini kuna hii mikoa miwili Tanzania, uongo kweli jamani?
Kilimanjaro. Ushasikia mganga maarufu kutoka Kilimanjaro wewe? Mganga maarufu anatoka Kigoma, anatoka Sumbawanga. Hata kama ni muongo atakudanganya utaenda tu. Sasa utasikia madini yanatoka wapi? Shinyanga. Lakini ukitembea huko Shinyanga unaona kweli nchi ina madini. Mbona hatuna wenyewe, hatuna maendeleo wenyeji? Kwa nini? Ukipambana utaka uendelee, mtu anakuja kukupiga juju, anakuloga. Anajidai sana huyo. Anajidai huyo. Wanakumaliza pa, wanakufanya kipofu, wanakufanya kilema, au wanakupoteza kabisa, haupo kabisa. Kwa hiyo unaishi tufanane fanane tu. Watu wale waliokaa na waliokwenda wameona nuru kubwa. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura ya 2 mstari wa 19. Kiswahili cha kisasa amesema vizuri zaidi. Kiswahili cha kisasa amesema vizuri sana. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 anasema, nikipata Kiswahili cha kisasa itakuwa vizuri zaidi. Jamani, mwenye Kiswahili cha kisasa tusaidie. Habari njema, Biblia inaitwa Biblia ya habari njema. Anasema watu wa mji wa Shinyanga, watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, nchi huo huzaa mapooza. Kuna mapooza ya kiroho, kuna mapooza ya kimwili. Nchi inazaa mapooza. Kwa nini inazaa mapooza? Kuna watu wanatoa sadaka kwa shetani kila siku. Wanatoa sadaka kwa mashetani kila siku. Wewe unapolala wenyewe mambo yao ya usiku usiku wanahangaika na kutoa sadaka. Yaani hapo sababu kufanya mkutano, kuna wengine hata usiku labda wanakuja wanataka kuloga. Sasa ukija hapo kuloga hawezi kupitisha, wakatisha hapa. Moto unawaka hapa. Wewe baba askofu yuko hapa, atakatisha, atakatisha wapi? Hamna kukatisha hapa kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo wao kazi yao ni kuharibu kazi ya Mungu isiendelee. Kuharibu watu wa Mungu wamsujudie Ibilisi. Hata na sisi tumegundua ukweli na ukweli umetuweka huru. Hatumsujudii shetani kwa jina la nani? La Yesu. Tumekataa. Wangapi wako tayari kumsujudia shetani tena? Nyosha mkono wako. Asante sana. Unamsujudia shetani? Nyosha mkono, usiogope. Usiogope, maana unajua kuna watu wananyosha kwa sababu walikuwa wa kwanza, mara wameshusha haraka haraka. Usishushe. Nipata watu kama 50 pale, lakini sasa wameshusha haraka haraka. Aliyoko tayari kumsujudia shetani? Nani anasema mimi na Yesu mpaka kieleweke? Kuna wengine bado wanasita, ndio anamaanisha nini bado? Haelewi, yuko tu, yuko. Hebu nisaidie hicho Kiswahili cha kisasa inasemaje? Mstari wa 19.
Baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha.
Hapa tumetajiwa mpaka mji huu, mji wa Yeriko. Huu mji wa Yeriko haujaanzia hapo, umeanzia mbali sana. Umeanzia kitabu cha Yoshua. Hasa hapa tunaambiwa watu wa mji wa Yeriko wakamwambia nabii Elisha.
Walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri,
Ni mzuri, ardhi ya Shinyanga ni nzuri sana, unapanda unavuna.
lakini maji tulionayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika.
Wasukuma wanasema zizi lisilo na ndama hakuna mafanikio. Uongo kweli jamani? Zizi kama lina ndama, kuna ng'ombe tena jamani tena hapo? Zizi lazima liwe na nini? Na ndama. Hata nyumba haina mimba, zikiingia zinatoka. Kuna maendeleo jamani? Na tukienda kubatizwa tunabatizwa, lakini na mambo yetu nayo. Kuna Ukristo utakaosonga mbele hapo? Utakuwa Ukristo ule ule. Sisi lazima tubadilike. Haleluya. Anasema watu wa mji wakamwambia Elisha, watu wa Yeriko wakamwambia Elisha, angalia mji wetu ni mzuri, lakini maji yake yanasababisha mimba kuharibika. Huu mji ulikuwa umelaniwa. Huu mji aliulaani Elisha. Aliulaani Yoshua. Alisema mtu yoyote atakayekuja kujenga mji huu atafiwa na mzaliwa wake kwanza, atamaliza mpaka milango na kufiwa na mwanawe mdogo. Hasa Watu wakaongezeka. Watu wameongezeka, ile sadaka zimeshapita, lakini furaha, amani kwenye ule mji hamna. Mji wa Shinyanga ni mji mzuri jamani, sikudanganye mtu, lakini mambo hayaendi. Ukienda Kahama kumechangamka, uongo kweli jamani? Kahama kumechangamka, kumechangamka. Shinyanga huwezi kujua wale wazee wenyewe wa kwanza walifanya vitu gani hapa, walifanya nini? Hata wewe na mimi tunakaa kwenye nchi hii, unafikiri utasonga mbele kwenye Ukristo? Utasonga mbele kwenye mafanikio yako? Yaani utafanana fanana na wenyewe. Na wenyewe siku hizo wanaondoka, wanaenda Songea, wengine wako Sumbawanga. Father Jesus akatuambia wako wengine wako Mpanda, kwa mjezani Mpanda. Mpaka kuna kijiji cha Wasukuma kinaitwa. Wanahama na wenyewe hapa bwana, hapa hapana. Wewe tutoke hapa. Wanatoka kama Ibrahimu. Sema hapa tukikaa hapa. Maana kuna mjomba yuko pale, shangazi yuko pale, binamu yuko pale, babu kazi kwa pale. Kila mwezi kuna mambo yanafanyika hapo, wanachomoka taratibu na ng'ombe zao. Huo mji ulikuwa umelaaniwa na mtumishi wa Mungu. Sasa anasema inawezekana kuna mambo yanafanyika kwenye mji huu. Walifanya wahenga, wewe na mimi hatujui. Tunakaa hapa mambo hayaendi. Kwa nini mambo hayaendi? Tumsifu Yesu Kristo. Mambo meusi yamejaa kwenye mioyo yetu. Yaani unapambana, unaumwa, unaenda hospitali unaambiwa kuna ugonjwa. Hamna ugonjwa. Unaenda kwa mganga anakuambia, hapa shangazi yako namuona hapa. Na kwa kweli shangazi. Na mganga akisema tunaamini shangazi kweli kafanya. Hapa sasa ulete kuku mbili, wale waliofiwa na shangazi zao. Kuku na kuku aliyefiwa na shangazi utamjua wewe? Kuku aliyefiwa na shangazi yake utamjua wewe? Sasa kama hujui basi mimi nitakutafutia anapopatikana. Leta kwanza 100,000 hapo. Vya wajinga vinaliwa na nani jamani? Mbona mnijibu? Au wote mnailizi vinoni? Vya wajinga vinaliwa na nani jamani? Yaani wewe unampa kuku, unampa mbuzi, yeye anakupa mavi ya ng'ombe, anakupa mavi ya shangazi yake, anakupa kutumia hata kinyesi chake mimi nakufungia, utakijua? Utakijua jamani? Hii kajifushe njia panda, hii suka fanya nini? Leo tutapasua vyote. Anakuambia kule Dar es Salaam, wagonga Dar es Salaam, anakuambia lete mchele, lete nanasi na hata hii dawa au menyu jamani. Anakuambia mtoto mchele, lete nanasi na kuku. Hii dawa au menyu? Dawa gani? Nataka kuku, nataka na mchele. Dawa kweli, dawa kweli jamani. Vya wajinga vinaliwa na waelevu. Baba mmoja siku moja nilikutana naye yule. Alikwenda kwa mganga Dodoma, alikuwa ni Dodoma. Afande yule. Jamani. Acha kudunia watu wanateseka. Haya mambo meusi anatesa watu. Jamaa yule afande yule. Mtu wa Kigoma kaniambia, mwalimu, mimi nimetoka Kigoma, babangu ni katekista. Baba yangu aliniambia usiende kwa waganga. Afande ananisimulia mambo yake. Baba aliniambia nisiende kwa waganga kwa sababu hata mimi mwenyewe nimesoma seminari Uganda miaka mingi, nikaona huu wito sio wangu, nikaamua kuacha. Hasa kaingia kwenye mambo ya polisi. Ana nyota zake hapo za kutosha tu. Ana nyota za mtavini ziko hapo. Sasa ananisimulia. Akasema, bwana, nimefika kwa Dodoma, nimepata mwanamke nimeoa. Sasa sio mgoka, kaoa mwanamke wa Singida. Akasema nimezaa mtoto wa kwanza, sipo nyumbani. Nimeenda masomoni. Mtoto wa pili mke wangu ana mimba, sipo. Mpaka mwanangu mke wangu anajifungua, mimi sipo nyumbani. Mtoto wa tatu mimi nipo. Nikamwambia mke wangu, safari hii mimi mwenyewe nitakuuguza. Usiende kwa mama mkwe wala sitaki mtu aje, mimi nitakuhudumia vitu vyote. Nikiondoka kwenda kazini kila kitu nimeshakuandalia. Mama mkwe kaja anasema hamna. Lazima niende naye nyumbani. Tukamfanyia mtoto yule dawa. Ha! Baba hata hajui kama mtoto ameshafanywa dawa wote. Akasema mtoto wangu, huyu mtoto wangu akiwa anataka kufanya dawa. Akasema, mbona wale wawili tumeshafanyia dawa? Baba macho anamtoka, hajui kinachoendelea. Akasema sitaki mtoto wangu, sitaki kumfanyia dawa ile baba yangu aliniambia nisiende kwa mganga. Mnamfanyaje dawa mtoto wangu? Akasema hamna, hao tumeshafanya na huyu lazima afanyiwe. Baba akasema mtoto wangu hapa hatoki. Mama akasema tuone kama atapona huyu mtoto. Maneno tu. Anasema nikalea mtoto wangu mwezi wa kwanza, wa tatu, wa tano, wa sita, mtoto akaanza kuumwa. Analia kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 alfajiri. Usiku mzima analia, hanyamazi. Mpenzi wataki, bembelezo wataki. Yaani mpaka saa 12 pap, ananyamaza. Analala.
Wazazi mnatakiwa mwende kazini. Mtaenda kazini, kazi itafanyika. Anasema wiki moja saa 12 mpaka saa 12 asubuhi. Pima vipimo vyote hospitali, hakuna ugonjwa mtoto. Akasema mama mkwe akaja. Akasema tupeleke kwa mganga mtoto. Nikamwambia sitaki. Baba akakataa. Nakwambia kama huna nguvu ya Mungu ndani, hey, huwezi. Hao jamaa wana mambo yao. Anasema mtoto wangu akalazwa hospitali tena. Mara anaishiwa damu sasa. Yule mama akaleta dawa na mganga hospitali. Wakati wa kuona wagonjwa alikuja na mganga, mganga akamimina dawa hapa. Hapa kwenye utosi hapa. Dawa iliingia kama inaingia kwenye ndoo, haijamwagika huku, yani kama vile hapa mlango dawa imeingia. Afande akasema nilivyoona ile nikasema huyu mganga kiboko. Akaingia kingi, hebu sema akaingia kingi. Anasema nikamwamini yule mganga. Nikasahau yote niliyoambiwa na baba. Baada ya siku mbili mtoto kapona. Tukarudi nyumbani. Mtoto mzima. Baada ya siku tatu tena wiki kaanza kuumwa tena. Mama akaja akasema sasa twende basi kwa mganga moja kwa moja. Si nimesha nikabidi twende naye. Sina jinsi sasa. Maana alimimina dawa hapa. Nimeona kwa macho yangu hivi naingia dawa. Yaani anamimina, yani hey. Akasema tumeenda kwa mganga. Mganga akamwambia nataka kucha zako za afande sasa. Nataka kucha za afande na nywele za afande. Afande akasema kwani mimi ndo naumwa bwana? Hapo afande alipata akili. Sasa mimi siumwi bwana, yeye si mtoto. Sasa basi kama huwezi kalete jogoo wawili. Afande akasema mbona rahisi, nenda kununua tu. Kanunua, kaleta pale. Akasema wamechinjwa jogoo. Hatujala hata kidogo. Ni jogoo imeletwa haijaliwa. Ya dawa, mbele zako ya dawa hiyo. Muulize pole pole, umeshapeleka jogoo kwa mganga. Mwambie usimjibu. Pole pole kabisa, anasema nikapeleka majogoo mawili. Yakachinjwa yale. Halafu ile jogoo, majogoo ya, kuna makonokono yale makubwa yale, maganda ya konokono yale. Alafu likawekwa kichwa cha jogoo kimoja kikawekwa mle na kingine nini sehemu nyingine. Anasema tuliondoka usiku. Tukaenda kwenye kota wanakoishi. Akasema nikachimba mwenyewe, akasema hapa lazima tuzindike, hapa kuna wabaya hapa. Mambo meusi, mambo meusi haya. Kuna watu mnaniangalia hapa mmezindika nyumba zenu, mmezindika majini. Anasema tukazindika, tukaweka pale, pap. Tukafukia, tukafukia. Mganga akaondoka. Na hela nimetoa na kuku ameondoka. Nimekaa wiki mbili, mtoto akaanza kuumwa tena. Ndo anakumbuka sasa ana kaka yake daktari, hajamwambia kama anauguza. Akampigia simu. Kaka akamwambia mlete mtoto huku. Mama anasema mimi siendi. Mtoto ananyonya, mama anasema aendi. Jamani, si vituko. Baba akasema nabeba mwanangu nenda naye. Anafika jana akaenda kwa Kigoma sio wapi mwenyewe. Anarudi, anafika njiani anapigwa simu mtoto kafa. Sasa ananitafuta Selina, ananiambia pale nyumbani vile vichwa vya kuku bado vipo. Sasa hana furaha, hana amani, ana uoga wa kutosha. Tunalindwa na wao, lakini anaogopa nyumbani kwake kuna vichwa vya kuku. Nikamwambia kavilete. Akasema siwezi kumtoa, siwezi, naogopa. Vichwa vya kuku watoto hasa wale wawili wanaumwa, huyu mara kaumwa huyu, mara kaumwa huyu, mara kaumwa. Kaja kwenye kongamano kama hivi sasa. Tulikuwa pale jimboni Dodoma wakati huo. Kama hivi. Akaja jamaa. Kila siku anakaa pembeni kabisa anasikiza neno. Hao watanisaidia. Akatuambia yote. Kaambia tutakuja kesho asubuhi. Katufuata asubuhi saa 12 na gari yake. Mpaka pale. Mwambie wapi mzee uliweka sasa? Hapa mezani na hapa. Sisi tukashika jembe tu pap, tukatoa. Enzi za mifuko ya lambo hiyo. Tukatoa yuko. Yaani amezungusha mpaka kwenye mifuko ya lambo na kwenye lile dude la konokono. Tukamwambia sasa mzee hivi vitu vyako basi na. Nendeni navyo msiviache hapa. Yaani hata anaogopa, yaani anaogopa kabisa. Sisi tumeenda na Yesu tu, haleluya. Hasa kuna watu wana vitu nyumbani kwao, mpo hapa mmekaa mmetulia, kimejikausha kimya. Mwambie mwenzako kama unavyo kesho ulete. Kuna ofa. Mwambie kama unaogopa muone Selina baadaye kisirisiri akuombee ujasiri.
Usiogope, lete kama una jicho la nini pale nyumbani, umeweka pembe, umeweka sio maji sio nani, kuna maji sio ya mchungaji nani. Wewe lete, uweze kujua maji labda maji ya maiti umeweka maji pale. Sisi Mungu tunamshukuru Mungu kanisa. Hebu pigia makofi kanisa Katoliki wote. Piga makofi. Maji yetu tunayo. Hata maji yetu yamerudi, sema maji yetu yamerudi. Corona ituharibu haribu, imetuondolea mpaka visakramenti vyetu vimerudi sasa. Ukiingia sasa unaanza kujitakasa. Ukitoka unajibariki mpaka raha. Hata wewe maji ndio kuchukua ule maji umenunua mpaka 5,000 maji pale maji. Hana hata kuja tena maji, Father, naomba nibariki maji. Hana shida bure. Umenunua maji. Haya maji unajua maji yametoka wapi? Labda umeosha maiti. Kando yeye anaongoza sala kanisani. Sala ya Mtakatifu Nyasi. Nyumbani na maji ya nani yametoka kwa nani? Jamani, tutakwisha bure. Neema iko ndani ya kanisa letu. Mama kanisa anatupa vitu vyote, kusema vitu vyote. Hawa watu wa mji wakamwambia Elisha, na wewe wiki hii ni wiki yako, mwambie Yesu yote. Sisi hatutaki kutusimulie, mwambie tu Yesu wewe sasa. Bwana, mimi nilikuwa na hiki, nilikuwa na hiki, lakini sitaki tena. Nataka kuwa huru. Nuru ingia kwenye maisha yangu. Sitaki kubaki katika giza tena. Tumechoka jamani kwenye giza. Mpaka lini jamani, ha? Unakaa na hirizi ya nini? Hirizi sisi Wakristo kama na hirizi. Mkristo kana hirizi si mshamba. Mwambie kama na hirizi wewe mshamba mkubwa. Hata kama unafanya matambiko mshamba mwingine tena. Piga piga tunguli nyumbani za nini? Tiki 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 tiki. Hakuna. Mimi nakwambia hakuna atakaye kuua, hakuna atakaye kuloga. Hawakuwezi, unaye Yesu. Angeshakuwa jana. Mbona mpaka leo upo? Mpaka leo upo, sio hirizi, ni Yesu amekulinda. Haleluya. Amina, amina jamani. Hebu tubadilike kidogo. Mwambie tubadilike Bwana. Sema tubadilike Bwana. Sema tubadilike Bwana. Yesu akija atukute tuko vizuri. Hebu sema tuko vizuri. Haya mambo ya usiku usiku hatuyataki kwa jina la nani? La Yesu. Mambo ya giza, mambo ya giza yanaondoa nuru moyoni mwetu jamani. Usiende kwenye giza, mwambie usiende kwenye giza. Giza sio zuri. Sema giza sio zuri. Usiende kwenye giza. Njoo kwenye nuru. Njoo kwenye nuru. Uonekane vizuri. Haleluya. Tunamaliza. Tumalize hapa. Kitabu cha Kutoka. Hebu sema kitabu cha Kutoka. Liko pigo moja bado, Biblia inasema. Hawa jamaa waliambia bado pigo moja. Hilo pigo alipita usiku malaika, na malaika wa Mungu anapitaga usiku. Na ndio maana hata hospitali watu wengi wanakufaga usiku. Manesi na madaktari wanajua usiku wengi sana wanakufa. Wale jamaa wanapitaga usiku, hata wachawi wanaoga usiku. Na hata Mungu wakati mwingine anapitaga usiku. Kukulinda anapita. Si ndio jamani? Anatulinda usiku Mungu eh? Ukilala unashangaa uko macho kama uko usingizi. Watu wanasema si ndio huyu mchawi tumekuja kumloga. Anambia ah, mniwezi. Siku moja alikuja kwangu nikaona anakuja. Wanaambia huyu bwana kahamia huku. Nikamwambia wewe hamniwezi. Yaani huko huko ndani nimelala kila siku nawaambia hamniwezi. Kwa jina la nani? La Yesu. Siku moja tumeenda sehemu moja bwana huko Iringa huko. Uchawi jamani, Tanzania kila sehemu huko. Iringa huko tumeenda kuna uchawi. Father mwenyewe anakuambia, paroko anakuambia kabisa bwana Selina hapa usali. Usiposali watakuja. Ah! Ukiona mpaka paroko anakuambia unajua hapa hatari hapo. Kasema mwenyewe alishanifuata hapa. Wananiambia father hapa uondoke hapa. Hupawezi hapa. Yaani waamini hao wanaitwa waamini hao. Wanamfuata paroko anamwambia aondoke. Paroko akasema mimi siondoki hapa, nimekuja kufanya kazi ya Mungu hapa. Sasa paroko alikuwa na karama. Kama mchawi akimwambia mwili wa Kristo hawezi kupokea. Tena anapiga chenga tena anaondoka. Siku hiyo tumelala. Sio umekuja bwana. Lala bwana. Lala na sister moja ukiremba kama hivi sister. Shirika gani wewe? Lala na sister hivi. Kitanda chake na mimi nalala kwangu. Usiku jamaa limekuja limekaa kwenye kiti chake, kwenye kitanda changu, afu alikuwa mwanaume, pap kaka. Sasa niko macho, niko usingizi. Sema usiku tu jamani. Sasa unafanya nini hapa? Nikamwambia toka kwa jina la Yesu. Kwani katoka? Mimi hata kufanya hivi siwezi. Yaani niko toka kwa jina la Yesu, atoke. Toka kwa jina la Yesu, atoke. Nikasema Yesu, wewe umesema tukiomba kwa jina lako huyu mtu anatoka. Mbona sasa atoke? Nikasikia nani? Damu ya Yesu. Niliposema damu ya Yesu, we yule jamaa alisonya.
Alisonya anaondoka na sauti, afu nikasikia karababa. Sasa hiyo sala huwezi kuandika kama alivyosema mwalimu juzi. Kandarabashiki. Na sasa mimi najua sauti yangu kidogo na kilo nyingi. Maori karababa. Nikasikia sasa eri karababa. Nikasema sasa nakasikia kumbe tukajua tumevamiwa. Sasa nasali karababa. Mihori karabashinda rarara. Sasa sasa nakwambia basi tumeomba mpaka halafu kuna baridi. Hamna mtu kutoka. Mablanketi matatu. Tumeishia usingizini asubuhi. Baada ya misa tumwambia paroko leo alikuja. Father akacheka, sasa nikwambia lazima watakuja kukusalimia hapa. Yaani watu wanakuambia wapo kila kona, hawakosekani wapo. Father atuambia watakuja kuwasalimia usiku. Hawaji mchana, wanakuja usiku. Sasa kama umelala sasa ndio umelala kabisa, wanakutoa kitandani, wanakuweka chini. Wanakutoa chini, wanakupeleka nje. Ukiamka asubuhi uko nje. Unashangaa shangaa tu. Sisi tuwakija tunakuwa macho, hebu sema tunakuwa macho. Mwambie mwenzako unakuwaga macho au anakulamba chale wewe. Mimi wakija niko macho. Yaani wakija hata waje saa ngapi niko macho. Limwili hili limelala lakini mimi niko.